Nimekaa bila kuwa na mtu kwa muda mrefu sana. Sasa nikachungulia chungulia ma show short kidogo, kaona yako iko sawa, nikasema wacha nikutafute ndio kama naweza patana na mtu mwenye ako serious. Nafanya kazi mostly, job yangu mostly shift zangu zinakuanga ya usiku. Sasa unaweza wacha mtu wa nyumba upate tena jirani kamenyemelea hapo, unaona? Inaleta shida.
Amekufanyia ile kitu.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? Ehe. So guys, leo tuko hapa kwa kiwanja maze, tuko on an open air, tulikuwa huko tunachapa show maze na nimejoiniwa hapa na jamaa wangu wa power. Aliniinbox akaniambia mazee ako single anataka mtu, nikaamua nicheze kama mimi, nimuite akuje tuchape show tuone venye kunaenda. Ehe, bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Ah, poa.
Uko mzima?
Ah, niko chonjo.
Uko chonjo. So maybe bro, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Silas Omoit.
Unaitwa Silas Omoit.
Omoit.
Ehe, so Silas ametoka wapi?
Silas saizi naishi Kasarani lakini home ni Busia.
Wewe ni msee wa Busia. Wewe ni Mluya.
Hapana, mimi ni Mteso.
Wewe ni Mteso. Ehe. Salamia watu kwa lugha yenu pia watu unajua sija nini, salamia watu kwa Kiteso.
Ing'aletosi.
Eh?
Ing'aletosi.
Hiyo ni kusema nini?
Habari zenyu.
Oh, habari zenu. Mko mzima. So Silas umesema unakaa wapi?
Nakaa Kasa.
Unakaa Kasarani. Ehe. Silas uko na miaka ngapi?
29.
Uko na 29. Ehe. So Silas, hebu angalia pale kwa kamera, ambia watu maybe mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nimekaa bila kuwa na mtu kwa muda mrefu sana. Sasa nikachungulia chungulia ma show short kidogo, kaona yako iko sawa, nikasema wacha nikutafute ndio kama naweza patana na mtu mwenye ako serious.
Ehe. So maybe Silas, umekuwa single for how long?
Kitu kama 6 months.
6 months.
Yeah.
Ehe, so tuseme kutoka last year.
Last year.
So maybe the last relationship nini ilifanyika maybe?
Ni ile tu kudisappoint mtu, kudisappoint na uongo kwa wingi.
So like mtu ulikuwa naenda alikuwa na uongo.
Na mimi sipendangi hivyo.
Upendange mtu wa uongo. Ehe. So Silas, maybe do you have maybe a kid?
Niko nayo lakini siko nayo, niko na ako na baby mama sasa mwenye tulikuwa na yeye. Si ati tulikuwa tumeoana, ile tu yenye tulikuwa sasa tu.
So ile sasa tu si ati mlikuwa mmeoana, hamkuwa mnaishi pamoja.
Hapana.
Ilikuwa tu ile ya relationship alafu mkapata mtoto.
Lakini sasa bado namsaidia. Na juu nimemwambia yeye mtoto siwezi kumwacha. Kama kuna shida wewe unipigie uniambie mtoto ako na shida. Si ati kunipigia uniambie sijui nipigie, hapana. Juu tu ya mtoto peke yake. Hizo zingine wewe jipanga, mimi pia nijipange.
So tuseme unaongeanga na baby mama in short.
Si ati unajua kusema kuongea ni ile mnaanza kuchapa story, lakini ile mtu anakupigia time yenye kuna shida.
Kuna shida.
Mwambie tu kuna shida mahali fulani na uko na kitu. Kama niko nayo naambia sawa. Jipanga na hiyo. Kama sina naambia pia jipanga kwanza.
So maybe yeye ako na mtoto kwao ama yeye alisha move on.
Ye sasa kwao mtoto aliwacha kwao. Mtoto aliwacha kwao, yeye akaenda sasa kazi. Sasa mtoto ako na mama yake.
Ehe. Sasa umesema jina?
Silas.
Ehe. So Silas, hebu angalia pale kwa kamera, eh? Ambia watu nataka demu anakaa aje.
Dem tu fiti juu unaona mimi ni mkonde. Mimi sijajenga, hata mimi pia nataka lakini mwenye hajajenga sana. Mwenye ako tu kafika kiasi, dem mwenye ako true. Unajua mostly wanasemanga ukioa bibi ndio pengine na ule mwenye tunasemanga God fearing. Yeye ndio sometimes anakupeleka church au wewe pia unampeleka.
Unampeleka.
Kuna ule mwenye anakuja na hata yeye pia amesahau church, lakini nataka ule at least yeye pia anajua cha.
Najua church.
Mimi ni mkato, unaona niko nayo.
Naona umevaa inaitwanga aje?
Rosary.
Rosali. Naona umevaa Rosali by the way.
Mimi ni Kato original. Sasa mimi pia nataka dem hata kama ni kwa ni church yake ni ingine, lakini tunaweza change tukue wote pamoja.
Pamoja.
Lakini mwenye ako faithful. Juu mi nafanya kazi mostly, job yangu mostly shift zangu zinakuanga ya usiku. Sasa unaweza wacha mtu wa nyumba upate tena jirani kamenyemelea hapo, unaona? Inaleta shida.
Amekufanyia ile kitu. Unasikianga Nairobi. Kuna ngoma alisema ni Nairobi ule anakupea pia ananipea. Ogopa sana.
Sasa ndio hiyo. Umeona? Sasa nitakana mtu mwenye ako faithful. Mwenye anajua ameole.
Umeoleka.
Si mtu mwenye tena ukiwa na yeye tena bado anaangalia "Ai, huyu boy si ndio size yangu." Hapana. Mimi nikiamua kukupenda nimekupenda.
Unapendanga na roho moja.
Yote. Sasa ile tu sasa unajua ukipata mtu mwenye anapenda na roho moja na ukidisappoint anaendanga akiendanga. Tena anaendanga akiumia. Sasa kurecover tena it will take long.
Take long. Ehe, guys maze, mnasikia venye Silas anasema. Kama uko hapo nje, umeona Silas ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Silas ameweza maze, ni connect na yeye. Nitamreach up teke teke, nimconnect tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Any last word, kitu tu wenye nataka kuambia wenye wanawatch saa hizi, mi niko serious, nataka mtu wa kusettle. Hata kama huu mtu kama tutasettle, alafu pengine unajua maisha saa hizi yenye tuko saa hizi ni kujipa, hatuwezi ingia tu tupate mtu huyu, tunaweza kaa chini tuongee, tuwe tunapata muda gani kama tumejipa, lakini kama tuko pamoja, kama mimi pia nakusoma, wewe pia unanisoma.
Super.
Mwenye mimi niko serious sasa, mwenye ako serious pia I'm ready.
So maybe umesema mtoto maybe ni wa miaka ngapi?
Wangu sahii ni 7 months.
Yeah. 7 months?
Yeah.
Aya, kwani mmekosana juzi?
Yeah, si juzi, yeah, tuseme sasa last year.
So tuseme because umesema mliachana 6 months, ndio? Which na mtoto ako 7 months.
7 months.
So alijifungua hivi?
Hapana, alienda na ball.
Oh, aliendanga, so alienda na boli yako.
Akaenda akajifungua huko.
So mtoto uliletewa ukafanya naming nini nini ama hujaiona mtoto hata?
Mtoto nilienda kwao, mtoto pengine ako 4 years. Oh, tuseme tu 3 to 4 kuendelea, 3 kuendelea. Unajua huyu mtoto ameshajua wewe ndiye si baba yake. Sasa hata akigrow anajua tu wewe si baba yake. Lakini sasa wewe you are willing kumsaidia. Unajua unaweza msaidia, lakini mbeleni atajua tu kwa akili yake wewe si baba yake. Lakini kama ni kale ka 2 years to 1 kurudi chini, huyu at least anaweza hata akigrow watu wanaweza mwambia unajua huyu ndiye alikulea kuanzia utotoni mpaka saa hizi mahali uko. Lakini ule mkubwa anaweza, "Ah, hapana, huyu mom nataka daddy."
Ehe, nakupata.
Unajua tuongee ukweli. Na ni kweli mtu akuja na mtoto tuanze tena kukosa.
Mwanze kukosana.
Ati juu mtoto anipee heshima sijui nini, hapana. Ni kwa ball.
Hata kama ako na mimba uangalii.
Lakini unajua sasa hapo tena ni tricky, lakini mwenye ako na mtoi mwenye at least na dem mwenye at least ako na experience ya kutafuta.
Ya kutafuta.
Si mwenye unakuja, unajua vile Nairobi saa hizi iko ngumu, tuseme si Nairobi, Kenya. At least kila mtu atoke huko na huko, ulete 50 nilete so, maisha itaendelea aje?
Ehe, guys maze, mmesikia venye Silas amesema, ameexplain wanasema kiuzee ama kimtu mkubwa. Eh? So guys maze, kama kimzazi, kama uko hapo nje, umeona Silas ameweza, cheza kama wewe nimekupea na namba. Kama hapa ni YouTube maze, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow Sentava Show maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.